Abu. Abu.
Nani huyo?
Toka nje Abu.
Ni nini tena?
Hautanifanyisha kazi mingi hapa kwa hii ploti.
Haya. Kubwa kuliko. Ha?
Abu.
Vipi tena baba?
Tusisumbuane kwa hii ploti.
Tunasumbuana kwa lipi? Kwanza unafunga?
Kama kuna mambo ambayo watoto wadogo sitawafunza, pia wewe mtu mkubwa nikufunze.
Eh? Mambo gani unifunze mtu mzima na ndevu zangu?
Jana tumesumbuana kule chooni.
Ehe, choo gani?
Tena saa hizi nimekuona ukitoka kule, nimeenda nimepata umeacha mambo yako kule.
Sasa bwana wewe si caretaker hapa?
Na mimi hautasumbua kulipa rent.
Caretaker. Sasa bwana,
Tena unafika kule chooni tena unataka kunisumbua, unafanya eh?
hapana, hapana, we ni caretaker bwana.
Kwani unataka nikushike mkono kama wewe mtoto nikupeleke nikwambie lenga hapa hivi?
Hapana, we ni caretaker, inapaswa ufanye usafi bwana.
Eh?
Mimi nikienda kuangusha mzigo bahati mbaya, wewe unasafisha.
Sasa fanya hapana mambo ya bahati mbaya. Ingekuwa mara moja ningesema bahati mbaya. Hawa wapangaji wengine wa hii nyumba, wa ile nyumba hawafanyi vile wewe ndio unaona.
Sasa wewe ulikuwa unatakaje?
Eh? Unajua mimi sasa mahali penye mimi nilikuja vizuri leo.
Ulikuwa unatakaje?
Na mimi hii kitambi chako nitakitoa mimi sasa mimi na utahama.
Ehe. Sasa unshika gogo. Unatafuta sababu ya kunipa pesa.
Haya. Mimi next time sitarudi hapa kukwambia ati oh, wacha nisafishe.
Raundi hii vile umenipiga mimi na ugonjwa wa tumbo.
Lakini utajua mimi sasa ni nani.
Wewe bwana, kazi yako hapa kusafisha tu.
Utajua ni nini?
Bwana samahani ndugu yangu.
Eh, niambie.
Samahani kidogo bwana. Kidogo bwana. Bwana samahani. Jana ulikuja kwangu. Ukalalamika. Ukaambia nimeacha mzigo kule.
Eh.
Hata mimi pia nami asubuhi nimeamka, nimeenda ule mzigo pale ndani wa nani bwana?
Unamaanisha kuna mzigo kule?
Hapana, mimi nataka kujua tu.
Eh? Eh?
Kule ndani kuna mzigo. Hiyo mzigo ni wa nani?
Abu.
Hapana, acha kuniita Abu bwana.
Unamaanisha kuna mzigo kule?
Mzigo upo, nataka kujua huyo mzigo nao ni wa nani?
Abu hivyo.
Hapana.
Tusifanyane hivyo.
Tukoseane heshima.
Eh?
Nataka kujua tu ule mzigo nao ni wa nani? Ama uko na grudge na mimi bwana?
Sasa unamaanisha mimi ndio nimefanya haya mambo?